Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al 'adhabi inna rabbaka lasari'ul 'iqabi wa innahu laghafurur rahim. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu al-kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu. Alam yu'khadh 'alayhim mithaqu al-kitabi alla yaqulu 'ala Allahi illa al-haqqa wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun afala ta'qilun. Walladhina yumsikuna bil-kitabi wa aqamu as-salata inna la nudhi'u ajra al-muslihin. Tunaweka lengo hapo, tuje tuanze insha Allah taala aya 171. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kwa hiyo tuweke lengo kwenye aya 170. Wa idh qalat ummatun minhum, 164. Qur'ani inasimulia sana historia ya wana wa Israeli kwa sababu ni watu ambao inaelekea Mungu aliwapenda sana. Aliwapenda sana Mwenyezi Mungu, akapeleka kwao manabii wengi kadiri inavyowezekana, wakapata vitabu, wakapata miujiza, wakapata miongozo, lakini matokeo yake wakaonekana kuwa ni watu waliodeka, walioringa, waliobweteka, waliodharau, wakajiona wao ni watukufu, wao wanapendwa sana, na wakamwasi Mwenyezi Mungu, hawakumtii. Neema ile Mwenyezi Mungu alipoibadilisha, akasema sasa mitume napeleka kwa watu wengine na vitabu nateremsha kwa watu wengine, wakafanya chuki, wakafanya choyo. Na hili jambo katika historia ya binadamu ni kubwa sana. Kwa binadamu anapopata neema halafu asiitumie inavyostahili, inahama. Na ikihama neema ile ikienda kwa mwingine, yeye anafanya chuki, anafanya choyo, anafanya makosa mara mbili. Kosa la kwanza kutumia vibaya neema wakati amepewa yeye. Kosa la pili kufanya choyo na chuki inapomuondokea ikienda kwa mwingine. Na hili ndio tatizo kubwa lililojitokeza kwa wana wa Israeli. Sasa Qur'ani inatufundisha kuwa sisi Waislamu tusiwe namna hiyo. Neema kwetu ikija tuipokee kwa namna yake, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, tusifanye kiburi, tusiwe na maringo, tusifanye dharau, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuitumie neema hiyo ipasavyo. Na inapotokea kunyang'anywa ikenda kwa wengine, tusifanye chuki, tusifanye choyo, tulitafute kosa letu ni lipi, turekebishe ili mambo yakae sawa sawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaeleza sana haya. Wa idh qalat ummatun minhum, 164 Suratul Araf, sura ya 7 katika mpangilio wa sura za Qur'an. Wa idh qalat ummatun, na liliposema kundi au uliposema umma miongoni mwao. Umma ni watu wengi, si lazima wawe wote, lakini wengi ambao wakisema Itachukuliwa kuwa jamii imesema. Wa idh qalat ummatun, na uliposema umma minhum, miongoni mwao, lima, kwa nini, ta'idhuna qauman, mnawaonya watu, mnawapa watu mawaidha, mnawakataza watu jambo baya. Allahu muhlikuhum, na hali ya kuwa Mungu ni mwenye kuwaangamiza watu hao. Kwa nini nyie mnawaonya? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum. Ukiunganisha maneno, na ndio hasa hukumu ya kisomo inakuja hapo, kwa sababu kwenye qauman umeandikiwa la hapo juu, usisimame. Nimesimama mimi kwa ajili ya tafsiri tu, lakini kwa kisomo unasoma wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum. Kwa nini mnawaonya watu ambao Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaangamiza? Yaani ukishakuona hawa ni watu watakwenda pabaya, we acha kuwapa mawaidha. Hiyo tabia ya kijinga kabisa. Unayemuona anakwenda siko ndo umpe sasa mawaidha. Halafu hawa wanakatazana kuwa mtu akikosea usimpe mawaidha, muache tu akaharibikiwe huko. Pumbavu likipumbaa pumbaa nalo, likiingia msituni zinga njia uende zako. Yako maneno bamrisho yamesemwa na wakubwa, lakini wakati mwingine si mazuri. Pumbavu likipumbaa pumbaa nalo, likiingia msituni zinga njia uendevyo. Labda wao wanakusudia vinginevyo, lakini mtu akiwa mjinga ujitahidi kumuongoza mpaka ufika mahala juhudi zako zote zile zimemalizika, tena hapo unamwachia Mwenyezi Mungu. Na ndio hii kazi ya msingi ya kuwaonya watu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Si kazi ya kukatia tamaa, ni kazi ya kuifanya tu mpaka mtu unakufa. Taufiki ni ya Mwenyezi Mungu, uwezesho wa kuwafanya watu waongoke ni wa Mwenyezi Mungu, lakini aljuhudu minna, juhudi itokane na sisi, tufanye kazi alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe atawezesha anavyotaka. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuwakatia tamaa binadamu ambao wewe hukuwaumba, umewakuta hapa duniani na unaendelea kuwakuta. Wewe fanya kazi alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe atatia taufiki yake. Na kwa hivyo tabia za Kiyahudi ni kukatia watu tamaa. Tabia za Kiislamu si kumkatia mtu tamaa, kwa sababu mambo yote yanamalizwa na Mwenyezi Mungu. Sisi ni kufanya kazi. Wa idh qalat ummatu minhum, na liliposema kundi miongoni mwao, umma walio wengi miongoni mwao, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawapa mawaidha, mnawaonya watu wasifanye dhambi, mnawahamasisha watu wafanye kheri ambao Mwenyezi Mungu atawaangamiza, washakuwa wabaya. Kwa nini mnafanya kazi hiyo? Achaneni nao. Sisi katika Uislamu hatusemi hivyo. Sisi tunasema yule anayefanya mabaya ndio kumpa mawaidha zaidi kuliko yule anayefanya mema. Mvuvi hashughuliki na samaki ambaye keshamvua kamuingiza kwenye mtumbwi. Anashughulika na samaki aliyoko kwenye maji ili amlete juu. Sasa yule ambaye keshampata ndo yuko naye sasa. Yeye anashughulika na yule ambaye bado hajampata. Na hii ndio wakati mwingine hata sisi baadhi ya watoa mawaidha na wahadhiri tunafanya makosa. Yaani walioko msikitini unawashambulia, wale wanaokuja kufanya ibada unawashambulia, halafu wale walioko nje huna habari nao. Ndio haya makundi mengine yaliyojitokeza sasa hivi. Wewe unayesali wanakwambia finari jahannam, kilabu nari, mbwa wa motoni wewe. Nyinyi ni mbwa wa motoni tu, mnamkosea Mtume, hamjui lolote. Lakini yule asiyesali hawala habari naye hana, na kafiri ndio kabisa hana habari naye, anamshambulia huyu aliyemo ndani ya Uislamu, pengine kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu, pengine kwa tofauti za kifikra na njia, anamshambulia huyu ambaye yuko kwenye mstari wa pamoja, japokuwa hamkubaliani katika baadhi ya mambo, halafu anamwacha yule ambaye yuko nje ya mstari. Sasa hizi tabia za Za Kiyahudi, si tabia za Kiislamu. Na hao Mayahudi si wote, baadhi yao wamechukua tabia hizo. Ndio hapa akasema wa idh qalat ummatun minhum, na aliposema kundi miongoni mwao walio wengi, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikum, kwa nini mnaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaangamiza, au muadhibu adhaban shadida, au atawaadhibu adhabu kali. Hakuna haja ya kuwapa tena mawaidha hao, ni kuwaacha, kama vile kukata tamaa. Na sisi hatufanye hivyo. Moja katika mafanikio ya makundi ya tablighi ni kuwatoa watu ambao walikatiwa tamaa kabisa katika dhambi na kuwaingiza katika mambo ya kheri. Shuhuda ziko nyingi, hakuna haja ya kutaja majina ya watu, itageuka kuwa ni kashfa. Lakini wako watu walishakatiwa tamaa kabisa, lakini kazi za tablighi zikasaidia kuwatoa kwenye majanga waliokuwa nayo na kuwaweka kwenye mstari, na sasa imekuwa kama vile wameshafuta rekodi za zamani, wameandika rekodi mpya. Wapo kwa shuhuda mbali mbali mbali. Si vizuri Waislamu kudharau kazi zinazofanywa na Waislamu wenzetu. Kama humo ndani ya kundi hilo basi, lakini kazi zao wakazifanya vizuri, wapongeze kwamba hapo wamefanya vizuri. Haya, qalu, wakasema walioambiwa hivyo kujitetea, ma'dhiratan ila rabbikum, ni kwa ajili ya udhuru. Hii mafaulu liajilihi katika nahwu, ma'dhiratan, kwa ajili ya udhuru, ila rabbikum, kwa Mola wenu. Hawa wanaowaonya wakajibu wakasema, sisi tunawaonya ili kwa Mwenyezi Mungu tutoe udhuru kwamba ya Rabbi, sisi tuliongoka na tukawaambia wenzetu hawakutaka. Kwa hivyo ni kujitetea. Maadhiratan, unaweza kusema kujitetea ila rabbikum, kwa Mola wenu, kwamba sisi tuliwaambia lakini hawakutaka. Maana Mwenyezi Mungu atauliza, nyinyi mlishaongoka mkaona wenzenu wamepotoka, mlinyamaza kimya kwa nini? Sasa watajitetea waseme, ya Rabbi, tulisema lakini hawakutaka. Kwa hiyo maadhiratan, kujitetea. Na ndio kazi kubwa ya dawa. Kazi kubwa ya dawa ni kumfanya mtu abadilike, akufuate wewe, na kama hakufuati basi wewe uwe na udhuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nishafikisha ujumbe, hakutaka. Mjumbe hauawi. Ndio yale tunasema katika sheria za nchi, kama mnafanya maandamano ambayo hayajapata ruhusa ya jeshi la polisi, watapita kwanza na gari kusema, jamani, maandamano yenu haya hayana kibali na si halali, tafadhalini tawanyikeni. Kila mmoja akafanya jambo lake. Baada ya hapo watakao kaidi, ndio sasa panakuja ile hatua ya pili. Sasa mara nyingi sana utaona waandamanaji ambao hawakupata ruhusa ya kisheria, hata wakenda mahakamani hawashindi kesi. Wanalalamika tu, nchi hii bwana, tunaonewa bwana hivi na hivi. Lakini kama hamjaruhusiwa, mkiyafanya yale mtakuwa mmeyafanya kinyume cha sheria. Sawa, wanaweza kusema kwenye ruhusa kuna kukandamizwa, kuna kubanwa, lakini wakati mwingine kunakuwa na hoja. Je, mnaandamana kwa hoja ya maana kabisa inayokubalika katika nchi au jazba tu? Wakati mwingine nako kuna maneno. Inawezekana kweli wanabanwa kiasi fulani, lakini inawezekana vile vile wakati mwingine wanakuwa hawana hoja. Sasa lazima papite nafasi ya kutoa nasaha, alafu tena linalofuata litakuwa maadhiratan ila rabbikum, ni udhuru mbele ya Mola wenu kwamba sisi tunajitakasa, tulishawaambia hawakusikia. Kwa hivyo kumuonya mtu hata kama unaamini kuwa hatofuata unachomwambia ndio utaratibu, ili ujiondolee jukumu mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, wakasema huu ni udhuru, yani kujitetea mbele ya Mola wenu. Walaallahum yattaqun, na pia kuna matumaini huenda wao wakajiepusha na hiyo dhambi. Walaallahum, hiyo ndio sasa hivi hakuna mvua hapo. Weka mgongo wako mzee bwana, najua wewe mtu mzima. Walaallahum, na huenda wao yattaqun, wakajiepusha na madhambi hayo. Ya weka matumaini. Binadamu usimkatie sana tamaa, kwa sababu yeye naye ni kiumbe, anaweza kufikiri akafika mahala akaona unamwambia ni jambo la sawa sawa.
Na ndio msingi mkubwa wa kutoa mawaidha, usiwakatie tamaa. Kiambia bwana nenda katoe mawaidha. Wale watasikia nini wale? Usiseme hilo. We zungumza tu. Eleza zile hoja zako, jenga hoja vizuri. Wanaweza wakafanikiwa wakakubali, na wanaweza wakakataa. Au kupata wawili watatu, wengine wakakatalia. Usikate tamaa. Basi na huenda wao wakajiepusha na madhambi au wakamcha Mungu. Falamma nasu ma dhukiru bihi, basi waliposahau yale waliokumbushwa nayo. Kusahau hapa sio maana yake kupitikiwa, ni kuyatupa na kuyaachilia mbali, kupuuza. Na siku zote tunasisitiza haya, ingawa kuna baadhi ya watu hawataki kuchukua maana ya pili ya maneno au ya tatu katika lugha. Wanadhani kuwa Qur'ani siku zote ikilitumia neno inalitumia kwa maana ya kwanza tu. Maneno siku zote yanakuwa na maana ya kwanza, mengine na maana ya pili, mengine yanasogea maana ya tatu, mengine yanakwenda zaidi ya hapo. Kama neno umeliwa. Sasa umeliwa maana yake nini? Na wewe uko mzima hapa, hakuna mtu aliyekutafuna nyama. Umeliwa vipi? Pengine pesa zako zimekwenda, unaambiwa umeliwa. Hii ni maana ya pili, sio maana ya kwanza katika lugha, kwa sababu maneno ni kidogo kuliko fikra ya binadamu. Binadamu anafikiri kwenye upeo mkubwa kuliko maneno aliyo nayo. Kwa hivyo lazima yale maneno yasaidiwe sasa kuhamia kwenye maana ya pili na maana ya tatu, kukidhi zile fikra zinazojitokeza. Sisi zamani mtu akivaa miwani tunasema macho mane, yaani anaye macho yake ni mawili na miwani macho mawili tena inakuwa macho mangapi? Macho mane. Lakini macho mane, kuna eneo Pemba linaitwa macho mane, kuna eneo huko Bumbwini linaitwa macho mane pia. Hatujui sababu yake nini. Huenda ikawa kuna mtu alikuwa akivaa miwani ana duka hapo ana biashara au nini au chochote kitakachokuwa. Kwa hivyo unakuta maana zinazaliwa tu katika matumizi ya maneno. Falamma nasu, walipopuuza, ma dhukiru bihi, yale waliokumbushwa. Ndio maana ya kusahau. Ni sawa sawa na kuna shughuli hivi pana sambazwa vyakula, alafu kaona msambazaji haleti upande wenu. Eh bwana, naona mmetusahau. Maana yake mmetuacha. Falamma nasu, walipoacha, ma dhukiru bihi, waliokumbushwa. Basi anjaina alladhina, tuliwaokoa wale ambao yanhauna anisui, wanakataza maovu, wale tuliwaokoa. Na hiyo moja ya faida ya kufanya kazi ya dawa, kufanya kazi ya kuwakataza watu mambo mabaya, faida yake ni kwamba inapokuja adhabu unaweza kuingia kwenye uokovu, kwa sababu ya kwamba wewe huyataki yale. Anjaina, tukawaokoa, alladhina, wale ambao yanhauna, wanakataza, anisui, mambo mabaya. Wa akhadha alladhina dhalamu, na ikawapata wale waliodhulumu, au wa akhadhna, na tukawachukua wale waliodhulumu, biadhabin, kwa adhabu, tukawatesa wale wanaodhulumu, wanaofanya makosa, biadhabin, kwa adhabu, baisin, mbaya. Inatoka neno bisa. Alhamdulillah, yahdikumullahu yuslihu balakum. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawachukua wale waliodhulumu, biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya, bima kanu yafsukun, kwa vile walivyokuwa wakifanya uovu. Kwa sababu walikuwa wakifanya maovu, hatukuwaacha, tukawachukua, kwa maana tukawaadhibu kwa adhabu mbaya wale waliokuwa wakifanya uovu, kwa sababu ya kule kufanya kwao uovu, ndio sababu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana adhabu, halafu ana uokozi vile vile, kwamba mwema anaweza kuwa anaishi ndani ya kundi la waovu, akawa anawakanya, anawaasa, anawakataza, halafu ikija adhabu yeye akaokolewa na wale waovu wakaangamia. Na ndio moja ya faida ya kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni kupata salama ya nafsi yako pia wewe mwenyewe.
Kwamba humo katika yale yanayofanyika. Mfano mzuri huko kwa Nabii Lut. Aliishi ndani ya kaumu ya watu wabaya sana, kila akiwaambia hawataki, lakini ilipofika wakati malaika wametumwa kwenda kuadhibu, wakapita kwanza kwake kumwambia, bwana, toka katika mji huu usiku huu, toka, na kila atakayetaka kufuata mchukue, atakayekufuata wewe mchukue, asiyetaka kukufuata achana naye, hata kama ni mtu wako wa karibu kiasi gani. Akatoka. Wale wakaonja kibiriti cha moto. Kwa hivyo kuwa ndani ya jamii ya watu waovu sio lazima na wewe uwe muovu, na wala sio kwamba janga la Mwenyezi Mungu likija lazima na wewe uangamie. Itategemea msimamo unaokuwa nao. Bima kanu yafsukun. Falamma atau, basi walipotovukwa au walipozidi waasi, hata kupindukia mipaka. Kiswahili cha kizamani kutovukwa, kuwa mtovu wa adabu, kuvuka mipaka, kuzidi mno, Kufurutu ada pia, ndio walipovuka mpaka, walipofurutu ada, walipotovukwa, walipozidi katika maasi, ama dhidi ya kile ambacho nuhu anhu, wamekatazwa nacho wasikifanye, wao ndo wakawa wanafanya inda, wanakifanya hasa kukomoa. Qulna lahum, tulisema kuwaambia, kunu qiradatan, kuweni kima au nyani. Wengine wametafsiri kuweni nyani, kwa sababu binadamu akigeuzwa kima ataelekea zaidi kwenye nyani kutokana na ule ukubwa wake. Kima wanakuwa wadogo. Kwa hivyo akatafsiri kuweni nyani, na nyani ndo lile kubwa, kima ndo kile kidogo. Kuna tumbiri, kuna kogwe, kuna chachuli, vyote ni jamii za kima hizo vidogo vidogo. Kimapunju, yule kimapunju anakuwa na masharafa sharafa hivi, anakuwa na madevu. Wanapatikana hapa Jozani, kwa wale ambao wanakwenda Jozani. Sasa hivi Jozani ni hifadhi Kimapunju. Jamii ile imeshapotea duniani kote, tumebakia nao sisi tu. Wako Jozani Forest, njia hii ya kusini ukaenda huko utawakuta. Ni jamii ya kima wale wale, lakini wana namna tofauti tofauti. Hadi wengine wanaweza kuwafananisha na babu yako hivi au bibi yako au mjomba au shangazi. Ndio kiongozi mmoja wa Zanzibar hapa alifanya ziara katika nchi ya Zaire. Wakati inaitwa Zaire, sasa hivi inaitwa DRC Congo. Basi wakaletewa chakula cha mchana hivi, ziko nyama za kuchoma, akaziangalia zile nyama. Akasema, what kind of meat is this? Ni aina gani ya nyama hii? Mbona sijaielewa? Wakamjibu, it is our cousin. Ni binamu zetu hawa. Ndugu wa baba mdogo hawa. Baba mdogo. Chimpanzi, nyani. La, ilikuwa balaa. Wanakula baadhi ya maeneo kule. Na hasa kile kiuno kina mafuta mengi sana. Cha nyani kile kimeinuka kweli, unaweka mtungi pale unasimama. Kunu qiradatan, kuweni kima unyani, khasiina, madhalili au wenye kufyata. Khasiina, madhalili, yani wenye kufyata. Qala khsau fiha wala tukallimuni, tuliipita hiyo tukatafsiri. Atasema Mwenyezi Mungu, ufyateni humo motoni wala msiniambie lolote. Kufyata asili yake ni mbwa anapoogopa upaka, mkia anauvuta unakuja tumboni, anafyata mkia, anakuwa moga pale, anaogopa kufanya jambo lolote. Hii Kiswahili cha zamani, ufyata, fyata wewe, fyata mkia, manake nyamaza, usiseme lolote. Siku hizi ukisema hivyo kuufyata, Sidhani kama vijana wetu wanafahamu Kiswahili hicho, eh? Akaufyata bwana, manake akanyamaza kimya, hakuwa na la kusema. Lakini asili yake ni kuweka mkia tumboni. Ule mkia akiunyanyua hivi mbwa au paka au nyani, manake anatamba, anaringa. Akiutia tumboni, manake anaogopa, ana wasiwasi, kadhalilika. Kule ndo kuufyata. Fyata mkia, khasiina, ufyateni humo, khsau fiha, kuweni nyani au kima wenye kuufyata, yani kima wenye kudhalilika, nyani madhalili. Wa idh ta'adhana rabbuka, na alipotangaza Mola wako. Taadhana, kutangaza, ndio tunaipata hiyo adhan, kwa sababu adhana ni tangazo la kwamba wakati wa sala umefanyaje, umeingia. Wa idh ta'adhana rabbuka, na alipotangaza Mola wako, la yab'athanna alaihim, kweli hakika atanyanyua juu yao, ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama, man yasumuhum, anayewasumbua, suu al adhabi, mbaya adhabu. Mwenyezi Mungu atawasimamishia mtu au watu watakaowasumbua adhabu mbaya mpaka siku ya kiyama, hawatakuwa na raha watu hao kutokana na balaa walilolisababisha. Inna rabbaka, hakika Mola wako, la sari'ul iqabi, kweli ni mwenye haraka ya kuadhibu. Wa innahu, na hakika yeye, la ghafuru rahim, kweli ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Zote mbili anazo. Ukimkosea hakuachi, na ukirudi kwake anakusamehe. Ni sifa za Mwenyezi Mungu, ni sifa zilizo balance. Sisi kwetu ukimkuta mtu mwenye mahasira, msamaha unakuwa mbali. Ukimkuta mwenye msamaha, hasira zinakuwa mbali. Kwa Mwenyezi Mungu viko balanced, hasira zake ziko kali na msamaha wake uko mwingi, busara yake ndio inayotawala. Hapa ni hasira, hapa ni msamaha. Anayapima mambo na kuyaamua kwa hikma kubwa sana. Inna rabbaka, hakika Mola wako, la sari'ul iqabi, kweli ni mkali ni wa haraka kuadhibu. Wa innahu, na hakika yeye vile vile, la ghafurun, kweli ni mwingi wa msamaha, rahimun, mwenye huruma. Kwa hivyo mkimkosea rudini haraka kwake, atawasamehe, na mking'ang'ania makosa mfahamu kwamba haraka atakutieni adabu. Waqatta'nahum, na tukawakatakata kwa tashdidi tai, waqatta'nahum, na tukawakatakata. Kiswahili tunarudia neno katakata. Angeondoa shadda akasema waqata'nahum, na tukawakata. Akiweka shadda waqatta'nahum, na tukawakatakata, ile shadda inaonesha takthir, kwamba kitendo kile kimefanyika kwa wingi zaidi. Waghalaqa albaba, kafunga mlango. Ghalaqa alabwaba, kafunga funga milango. Shadda hapa inaonesha wingi wa kile kitendo. Sisi Waswahili kwa athari ya lugha ya Kibantu, wingi unakuja kwa kurudia. Jamaa kwa kusema sema huyu, manake anasema sana. Mtoto huyu kwa kulialia huyu, manake analia. Na ili jamaa kwa kucheka cheka, manake linacheka sana. Kula kula huyu tu, manake anakula anakula. Sisi tunakirudia kile kitendo, ndio inaonesha wingi. Wao wanaweka shadda, tuqatta'nahum, tukawakatakata. Waqatta'nahum, na tukawakatakata, fil ardhi, katika dunia hii, umama, mataifa mbalimbali, halikubaki taifa moja. Ndio maana wana wa Israeli taifa lao linaonekana dogo sana, lakini si dogo. Lingekuwa halijaingia kwenye makosa, wangekuwa kama walivyo Waarabu, au angalau nusu yake. Waarabu ni wengi sana, na wale wana Israeli wangekuwa wengi, lakini wamekatwa katwa, wengine wameingia huku, wengine wameingia huku, wengine zimepotea zile asili zao, wambaki wale wenye asili hasa ni kidogo sana katika nchi yao.
Kuna sehemu katika Yemen Waisraeli wameingiliana na Waarabu, wameshapoteza utaifa wao. Kuna sehemu katika Ethiopia Waisraeli wameingiliana na Waafrika, wameshapoteza utaifa wao. Kuna sehemu katika Amerika Waisraeli wameingiliana na Wamarekani, wamepoteza utaifa wao. Kuna sehemu katika Ujerumani, ingawa Hitler aliwaua sana, lakini walipoteza utaifa wao. Kuna sehemu katika Urusi pia wameingia Waisraeli, wamepoteza utaifa wao. Na kuna maeneo hata hapa Zanzibar ikiwemo Pemba wameingia Waisraeli na wamepoteza utaifa wao, wala hawajulikani tena. Wamo watu humu wana damu za Kiisraeli ndani ya hii Zanzibar, na hasa Pemba, tena hasa kaskazini Pemba. Ni ukiwaambia wenyewe wanaweza wakaona unatuambia hivi. Siku moja nilisema baada wakashtuka watu. Kaambia kuna sehemu Pemba inaitwa Selem, Jerusalem, Yerushalem, Shelem, Salem. Halafu kuna mchuzi unaitwa mchuzi wa tango, min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Na ziko mila vile vile za Kiisraeli kwamba ikiwa mkubwa akaoa halafu akafa kaka, mdogo anachukua bila ndoa mpya. Kule mila kidogo imeingia na ile Uislamu kwamba aoe tena, lakini anarithi. Nayo ni mila ya Israeli. Bamrisho, umefahamu vizuri kwamba kama kaka alifariki na kaacha mke, mdogo anakwenda anachukua. Wao haoi tena, inamaliza eda anabeba tu basi, kwa sababu aliyeoa ndio yule kaka yake, na mahari shalipa kwa mahari yale yale na ndoa ile ile anachukua. Ndio mila yao. Sisi kwetu anarithi, lakini anakwenda anaoa, ambayo nayo ina athari za Kiisraeli. Kwa Israeli kama taifa, kama jamii imevunjwa vunjwa, imesambaratika. Mpaka Jamaica inaaminika kwamba wale marastafari wana asili ya Ethiopia na Israeli. Mpaka South Africa. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaitwa Lucky Dube, kaimba Jerusalem. Aliimba nyimbo inaitwa Jerusalem. Alpha Blondy we? Alpha, sio Lucky Dube, Alpha Blondy, lakini ndio hao hao katika watu wa marasta na nini. Ile rasta nayo huenda ikawa ina asili ya Kiisraeli. Alpha Blondy ndio sio Lucky Dube, Alpha. Ala kula hali. Kwa hivyo tunachozungumza waqatta'nahum, na tukawakatakata. Tumeelewana? Waqatta'nahum, na tukawakatakata fil ardhi umama, katika dunia hii mataifa mbalimbali wakaingia huko, hata Iran kuna Waisraeli wameingia, hata Saudi Arabia vile vile wapo. Minhum salihuna, wako miongoni mwao walio wema, wa minhum duna dhalika, na wako miongoni mwao wasiokuwa hivyo. Kwa hivyo hasemi kuwa wote ni wabaya. Minhum salihuna wa minhum duna dhalika, wako miongoni mwao ambao ni wema, watengenezaji wa mambo, na wako waliokuwa sio hivyo, si watengenezaji waharibifu. Sasa sisi tunadhani tu kila Mwisraeli ni mbaya. Qurani inaonyesha kwa wengine wema na wengine hawako hivyo. Usichukue kuwa wote ni usiwahukumu watu katika ujumla wake. Nenda katika hali halisi, ufanye uchunguzi, ubaini kwamba hawa hivi na hawa. Wabalaunahum, na tuliwajaribu, bilhasanati, kwa mazuri mazuri, wasayiati, na mabaya mabaya, la'allahum yarjiuna, ili wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tuliwapa mitihani, tukawapa mazuri, tukawapa na mabaya, ili wapate kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio mtihani ulivyo. Kwani mtihani unakuwekea majibu sahihi tu, na majibu yaliokuwa si sahihi pia unawekewa Alafu utizamwe utakwenda wapi? Wabalaunahum, na tuliwajaribu tukawafanyia mtihani, bil hasanati, kwa mambo mazuri mazuri, wasayiati, na mambo mabaya mabaya, la'allahum yarji'una, ili wapate kurudi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, likachipukia baada yao chipukizi, au likaota baada yao mbotea, wakatokeza baada yao kizazi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, likachipukia baada yao chipukizi, wakatokea baada yao kizazi kingine, likaota baada yao mbotea jengine. Kama vile mgomba. Mgomba ukishaimarika unazaa toto, ukifa mnashika lile toto. Na iko baadhi ya miti ina tabia hiyo kwamba inazaa machipukizi. Basi likachipukia baada yao chipukizi. Warithul kitaba, walirithi kile kitabu cha Taurati ambacho ndo kitabu kikubwa kabisa, na wengine wamesema Talmud ambacho kimeingiza vitabu vingi ndani yake zaidi ya Taurati, na wengine wamesema Agano la Kale lina vitabu vingi humo, mna Kumbukumbu la Taurati, mna mambo ya Walawi, mna Kutoka, Wafalme, Samueli, Zaburi, yote yamo ndani ya hicho kitabu. Yaakhudhuna, wanachukua aradha hadha al-adna, pato la hichi cha karibu, yani dunia. Wao wako kwenye mambo ya dunia tu, hawataki mambo ya akhera. Wanasoma hicho kitabu, lakini wanakitizama namna gani kitawasaidia katika kupata dunia, hawakitizami namna gani kitawasaidia katika kupata nini? Akhera. Hawatizami mambo ya akhera, wanatizama mambo ya dunia. Na sisi Waislamu vile vile mitihani hiyo tunayo siku hizi. Unakuta mtu anatafuta elimu kwa ajili ya kupata dunia tu, mambo ya kupata akhera wala hayajali. Na ndio hata hizi elimu za uganga aghalabu msingi wake mkubwa ni namna ya kutafuta dunia, hakuna namna ya kutafuta akhera. Nitachukuliwa maskati, nitapelekwa Arabuni, nitapelekwa Ulaya kuganga watu, nitapata hiki, nitakuwa na nyumba nzuri, nitakuwa na gari nzuri. Hatukatai ikiwa umefanya vizuri kuwasaidia watu katika mambo ya kheri, na wewe utapata kheri, lakini akhera hawaijali. Tunamkuta mtu anajali kuvaa kanzu, kofia, joho, lakini sala haijali. Anajali ule muonekano wake ili apate ajira au apate zile kazi. Hilo ni tatizo. Aradha, pato, hadha al-adna, la hichi cha karibu ambayo ni dunia. Wayakuluna, na wanasema sayughfaru lana, itasamehewa kwetu hii. Sisi tuna nafasi kubwa ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu, potelea mbali. Mungu atatusamehe shida hizi, dhiki. Wako wanawake wengine hufanya umalaya, asema na shida bwana, Mungu atanisamehe, anachukua guarantee. Wanaume wako wengine anaiba, sema Mungu atanisamehe bwana, shida hizi. Na hawa ndio tabia yao ilikuwa, wanaitengeneza dunia kwa kufanya dhambi, alafu wanadhani kuwa Mungu atawasamehe. Wanasema hasa kwa kujitapa, sayughfaru lana, itasamehewa kwetu hii. Wa yatihim aradhu mithluhu, na likiwajia pato mfano wake, yakhudhu, pia wanalichukua. Kila kinachokuja wao hawana cha udhuru, peleka tu, twende. Kuna jamaa mmoja Muislamu pale Dar es Salaam alifungua bucha ya nguruwe, akauza. Kwa nini unauza nguruwe? Akasema kwa nini nakula mie? Mimi nauza tu.
Mwingine anauza bangi, yeye havuti. Mwingine anauza maunga, yeye hatumii. Tena Ijumaa yuko msikitini saa 6. Sema mimi sifanyi makosa, wacha wafanye wao. Awalam yu'khadh alaihim mithaqun, je, haijachukuliwa kwao ahadi au hakijachukuliwa kwao kiapo alkitabi, cha kitabu wanachokiamini, alla yaqulu ala Allahi, kwamba wasiseme dhidi ya Mwenyezi Mungu illa alhaqa, isipokuwa jambo la ukweli. Wadarasu ma fihi, na waliyasoma waliyadurusu yaliyomo wakayajua. Anawasuta Mwenyezi Mungu, anasema alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi, je, hakijachukuliwa kwao kiapo cha kitabu chao walichopewa, alla yaqulu ala Allahi, kwamba wasiseme dhidi ya Mwenyezi Mungu illa alhaqa, isipokuwa la ukweli. Mbona wanasema mambo ya uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu? Wadarasu ma fihi, na hali ya kuwa wamejifunza wamedurusu yaliyomo humo wakahitimu wakayajua, halafu wanayapindua. Na hali hii inajitokeza tena sasa hivi kwa Waislamu. Baadhi tunafika mahala tunasoma tunajua, halafu kazi yetu kupindua kwa kutafuta maslahi ya kidunia. Ni bora tu kusema kwa hili katika dini halikubaliki. Wanapoyafanya hao wanayafanya kwa nguvu zao, lakini dini haikubali moja kwa moja. Vinginevyo itakuwa sasa ni kujipendekeza zaidi kuliko kusema ule ukweli. Na nafasi za kidini mara nyingi ukishakuwa unasema kweli hupati sana kuungwa mkono na watu wenye nafasi za juu, wanakuogopa ogopa hivyo, kwa sababu wanajua kuwa unaweza ukawakemea, unaweza ukawakataza, unaweza ukawaambia hili silo. Na hiyo ndivyo ilivyo, unakuwa na damu ya kunguni. Wadaru lakhiratu, na mji wa akhira, khairun, ni bora, lilladhina yattaquna, kwa wale wanaojiepusha na dhambi. Afala taqiluna, je basi hamuingizi akilini mambo haya? Wadaru lakhiratu, na mji wa akhira, khairun, ni bora, lilladhina yattaquna, kwa wale wanaojiepusha na madhambi, wanaomcha Mungu. Afala taqiluna, basi je hamuingizi akilini mambo haya? Walladhina yumassikuna bilkitabi, na wale wanaoshikamana sawa sawa na kitabu. Kasema yumassikuna bitashdidi lmimi, sio yamsikuna wanakikamata, yumassikuna wanashikamana, yani wanakingangania. Waqamu salata, na wakaisimamisha sala. Inna, hakika sisi, la nudhi'u, hatutopoteza ajra almuslihina, ujira wa watu wanaotengeneza mambo kama hawa. Wakishikamana kitabu wakadumisha kusali, basi sisi hatutapoteza ujira wao. Tuliweka lengo hapo, lakini kwa sababu muda unaturuhusu, wacha tusogee. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, na tulipoinamisha jabali juu yao, kaannahu dhullatun, kama kwamba ni vuli. Tulipoliinamisha jabali juu yao kama kwamba ni vuli. Na hii imesemwa katika sura mbalimbali kwamba Nabii Musa aliambiwa na watu wake kuwa wewe unasema umekwenda kumuona Mungu, kuna sisi tunataka tukamuone. Unamuona peke yako, alafu unakuja kutuambia Mungu kasema hivi kasema hivi, na sisi tukamuone. Atuambie hasa tumsikie. Wanataka kama vile Mungu rais anaonekana hivi kwenye hutuba. Nabii Musa akasema siwezi kuchukua umma wote huo watu, na historia inasema walikuwa kama watu 4000 hivi. Siwezi kuchukua umma watu 4000 nikaupeleka kwenye Turi Sinai kwa ajili ya kusema na Mwenyezi Mungu. Tutafute formula ya wawakilishi. Wakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan limiqatina. Nabii Musa akateua katika watu wake watu 70 wanaume Kwa ajili ya kukutana na Mwenyezi Mungu, kwa kuwakilisha watu 4000 wote wale. Alitafuta formula ikawa kila ukoo ukahisi umewakilishwa. Wakapatikana watu wangapi? 70. Watu hawa 70 wakaenda kusemezana na Mwenyezi Mungu, na huko ndo ambako jabali lilinamishwa likaonekana kama kiwingu liko juu yao, kwamba mmekuja huku, wakaisikia sauti ya Mungu, tunakuambieni haya mkayasimamie kwa watu wenu, na kwamba ikiwa mtakwenda kinyume na haya, nyinyi na hao wenu nyote tutawaangamiza. Tutaanza na nyinyi 70 mliochukua jukumu, tutamalizia na wale waliokataa katika wafuasi wenu. Wa idh nataqna aljabala, na tulipoliinamisha jabali, fawqahum, juu yao, kaannahu dhulla, kama vile vuli au kama vile mwemvuli umewafunika juu yao, kiwingu. Wadhannu annahu waqi'un bihim, na wao wakadhani kwamba litawaangukia hilo, wakadhani kwamba hilo jabali lenye kuwaangukia jinsi vile lilivyokuwa liko juu yao, limeng'olewa halafu limefika limekaa juu yao. Sema hili sasa hivi litatuangukia. Wakaambiwa khudhu ma atainakum biquwwatin, chukueni haya tuliyokupeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na kumbukeni yaliyomo humu ndani, msije mkayasahau. La'allakum tattaqun, ili mpate kujiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, au ili mpate kuwa wacha Mungu. Watu 70 hawa wakapata kitisho kikubwa sana. Waliporudi kwa watu wao wanahema, e bwana, Mungu mkali, Mungu mkali, si mchezo. Narudia aya hii, wa idh nataqna aljabala, na tulipoliinamisha jabali, fawqahum, juu yao, kaannahu dhulla, kama kwamba ni kivuli. Wadhannu, na wakadhani, annahu, kwamba jabali hilo, waqi'un bihim, litawaangukia wao. Khudhu, chukueni, tukawaambia, ma atainakum, tuchokupeni, biquwatin, kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na kumbukeni yaliyomo, msiyasahau. La'allakum tattaquna, ili mpate kujiepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Aya hii ina maneno mengi sana kwenye tafsiri. Inasema wakumbushe pia, wa idha akhadha rabbuka, na alipochukua Mola wako, min bani adama, kutoka kwa wana wa Adamu, min dhuhurihim, katika migongo yao, dhurriyatahum, vizazi vyao. Wanasema sisi sote kabla hatujapewa miili, tukiwa katika ulimwengu wa roho, alamil arwahi, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwetu. Je, nikikupelekeni duniani kwa kukupeni miili, mtaniabudu? Mtatambua kuwa mimi ni Mola wenu? Sote tukasema ndio, tumeshuhudia. Akasema msije mkadai kuwa hamjajua na muonyaji huko, hamjapata mawaidha huko, nitakukumbusheni ahadi mliochukua. Hii wanaisema baadhi ya wanazuoni katika tafsiri zao. Tukapewa miili, tumekuja duniani kama vile tumesahau wajibu wetu. Na wako wanaokwenda mbali tena katika hili wanaliongezea chumvi, wanasema hata wake tulishachaguliwa huko na wao washachaguliwa waume huko. So utakuja hapa duniani ukataka kumposa mtu sie, unamuoa, ndio maana hamuelewani mpaka unamwacha, unahangaika. Ikitokea umempata ndiye ndo mnadumu, ukimpata sie ndo hamdumu.
Hawa tena waongeza chumvi, wapiga ramli. Na ndio maana sema kabla hujaoa njoo tukupigie ramli, tukutafutie aliye ndiye tangu huko kwenye alamil arwahi, katika ulimwengu wa roho. Lakini hizo ni chumvi nyingi sana zimeongezwa, eh? Aya haijafika kote huko, eh? Wa idha akhadha rabbuka, alipochukua Mola wako min bani Adam, kutoka na wana wa Adam. Wako umesema bani Adam hapa ni wale watoto tu wa Nabii Adam, sio sote. Lakini mbele inasema min dhuhurihim, kutoka kwenye migongo yao, dhuriyatahum, vizazi vyao. Wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha juu ya nafsi zao kuambia alastu birabbikum, je, mie si Mola wenu? Qalu bala, wakasema hapana, we ndio Mola wetu, shahidina, tumeshuhudia hilo, tumekiri kwa Mola wetu ni wewe. Akasema antakulu yauma alqiyamati, msije mkadai siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilina, sisi kwa hili tulikuwa tumeghafilika, mkamwabudu mwingine mkanishirikisha, na nishakwambieni mimi ni mmoja tu. Au takulu, au kuja kusema innama ashraka abauna, hakika si vinginevyo walioshirikisha ni baba zetu, sio sisi, min qablu, hapo mwanzo. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tukawa kizazi kilichokuja baada yao. Tumerithi tu sisi, hatujashirikisha, tumerithi tu shirki. Kama ni kukufuru, walikufuru waliotangulia, sisi tumerithi tu ukafiri. Hata sisi Waislamu wakati mwingine tunarithi tu Uislamu. Sasa vizuri ni yule Muislamu anayejitambua, kazaliwa Muislamu lakini baadaye kafahamu umuhimu wa Uislamu, au Muislamu kwa sababu tu kazaliwa Muislamu. Maana Muislamu kwa kuzaliwa tu ni sasa na kabila au rangi, lakini akiufahamu sasa mimi ni Muislamu kwa sababu nimeufahamu Uislamu, licha ya kuzaliwa kuwa Muislamu. Wako ambao hawazaliwa Waislamu halafu wanakuja kuufahamu Uislamu, na wako wanaozaliwa Waislamu wanakushindwa kufahamu Uislamu wakauacha Uislamu. Mada kubwa, je, Uislamu wa kurithi unatosha kumuokoa mtu na moto? Au takulu, au mseme innama ashraka abauna, hakika si vinginevyo walioshirikisha ni baba zetu, min kabla, hapo mwanzo, yani wazazi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tukawa kizazi baada yao. Afatuhulikuna, je basi utatuangamiza, bima faala almubtiluna, kwa walichokifanya watu wa batili, watu waliobatilisha mambo, kwamba makosa ni yao si yetu. Msije mkasema hivyo, makosa ya baba zetu na mama zetu, sio sisi. Yani kusema baba yako alikuwa hasali na wewe tena ukasema sisali, mama yako alikuwa hasali na wewe ukasema sisali. Ah, baba yenyewe sikumkuta akisali, mama yenyewe sikumkuta akisali, tena mimi kosa langu nini kuacha sala? Kila mmoja ni responsible, kila mmoja ana jukumu kwa hali yake. Keni kama ukizaliwa alafu baba yako kabaini alikuwa baradhuli, watu wanamshughulikia, wewe utarithi baradhuli? Mbona wazee wetu wamezaliwa hawana kitu, vijumba vile vya makuti, mbona sisi hatukukubali? Tumejitahidi tukatengeneza nyumba za bati. Kwa hivyo uongo kwamba si kila jambo la mzazi linarithiwa. Kama umezaliwa wazee wako hawana elimu, mbona wewe ukubali? Unasoma. Wewe umezaliwa kijijini huko, mbona ukubali? Umetoka umekuja mjini. Unatetea tu urithi urithi katika kile jambo. Watu wanazaliwa weusi wanakwenda kujipaka mkorogo, na wazee wao ni weusi. Hawautaki ule weusi waliozaliwa nao, uliotoka kwa wazee wao, wanajipaka mikorogo wanakuwa weupe. Kwa watu wana nywele ngumu za kipilipili, wanapaka madawa ziwe laini, hawataki. Sasa tena, kwa hivyo wewe ndio mwenye majukumu, usiseme wazee wangu wazee wangu. Wakadhalika nufasulu layati, namna hii tunazipambanua aya.
Walaallahum yarji'un, na ili wapate kurejea katika haki anayotaka Mwenyezi Mungu. Wakadhalika, na namna hii hii nufasilu ayati, tunazifafanua aya za Mwenyezi Mungu, walaallahum yarji'un, na ili wao wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye jambo jingine sasa, baada ya kuhitimisha mazungumzo yale ya kusema wakadhalika nufasilu ayati, na namna hiyo tunazifafanua aya zetu, walaallahum yarji'una, na ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunazijengea hoja na kuzifafanua ili watu wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kufahamu anachokitaka Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kitu gani, ili waweze kukitekeleza, na asichokitaka ni kitu gani, ili waweze kukiepuka, ili kuipata ridhaa yake na kuingia kwenye pepo yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Sasa anakuja kutupeleka kwenye jambo ambalo linadaiwa katika historia lilimuhusu mtu mmoja anaitwa Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura. Huyu Bal'am bin Ba'ura anadaiwa alikuwa ni mtu mmoja mcha Mungu anayefuata mambo ya kitabu kabla ya Qur'ani kuteremka na kabla Nabii Muhammad sallam kupewa utume. Lakini alifika mahala akaanza kupata makarama, ikawa akiomba dua zinakubaliwa, akiwaombea watu wenye matatizo mambo yao yanapata ufumbuzi, wagonjwa wanapona. Sasa akafika mahala akajaa upepo kwenye kichwa chake, akajiona ndo yeye, hakuna kama yeye, anafanya miujiza, anafanya makarama, anafanya hivi. Akapata kiburi, akatamba. Matokeo yake akaja akafanya makosa makubwa. Wanayataja baadhi ya hayo makosa aliyofanya: alizini, aliua, alilewa. Lakini haya ni mambo ya hikaya zaidi kuliko kuwa yana uthibitisho mkubwa wa kiaya na kihadithi sahihi. Lakini ni mtu ambaye alipewa neema na Mwenyezi Mungu, halafu baadaye akazitumia vibaya, akarudi kwenye waasi na akaangamia, akawa katika watu waovu. Kwa hivyo mtu kupanda daraja asifike mahala akajiamini akafikiri kuwa ndo basi kishatakasika. Kila wakati awe ana tahadhari ya kuanguka. Mnifahamu? Ni kama matajiri au kama viongozi, akishapanda juu akumbuke kwamba anaweza akafilisika kama ni tajiri, anaweza akashindwa kama kiongozi akaanguka chini. Akidanganyika anaweza kubweteka alafu akamaliza vibaya. Watlu alaihim, nasoma kwao naba habari alladhi atainahu ayatina, za yule ambaye tulimpa alama zetu wa miujiza yetu. Fansalakha minha, akajichuna nazo, yani akazitumia vibaya, akaachana na zile alama alizopewa na Mwenyezi Mungu, akafuata matamanio. Mbele akasema fansalakha minha, akajichuna nazo. Faatba'ahu shaytanu, basi akamfuata shaitani. Fakana min alghawin, akawa katika waliopotea. Shetani hakumwacha, akamwandama shetani baada ya kuachana na zile karama alizopewa na Mwenyezi Mungu, akawa miongoni mwa waliopotoka. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, nairudia, nasoma habari, soma kwao habari za yule ambaye tulimpa karama zetu, alama zetu. Fansalaka minha, akajichuna nazo, akazitumia vibaya. Faatba'ahu shaytanu, basi akamwandama shetani. Fakana minal ghawin, akawa katika waliopotea. Walau shina, na kama tungetaka kuingilia kati jambo hili, la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwa zile zile alama zetu tu, lakini tulimwachia uwe mtihani, tuone atafanya nini. Walakinahu, lakini yeye akhlada ila al-ardhi, alijikita katika dunia hii, yani alidumu katika ardhi, akaona ndo keshafika hapa. Akipata nyumba nzuri, akipata shamba zuri, akipata mali nzuri, akipata kipando kizuri, akipata mke mzuri, ndio basi kamaliza. Akhlada, alidumisha ila al-ardhi, katika dunia hii, akafikiri kwamba ulimwengu ndio wa milele, akasahau kama kuna akhira. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake yanavyompeleka, anachokitaka, anachokipenda ndio anachokifanya bila kujali Mwenyezi Mungu anataka nini. Famathaluhu, basi mfano wake mtu huyu, kamathalil kalbi, ni mfano wa mbwa, Intahmil alayhi yalhath, ukimkemea anatoa ulimi nje, au tatruku, au ukimwacha yalhath, anatoa ulimi nje. Jibwa lenye kiu, jibwa koko liko hivi hasa hata ukimtimua ukimwacha bado limi liko nje. Utashi wake ni ule ule katika hali zote mbili, hafahamu kuwa hapa anakatazwa au hapa anaamrishwa. Katoa taswira kubwa kwa kweli katika balagha. Sayyid Qutb aya hii kaitolea maelezo mengi sana katika kitabu chake inaitwa Taswirul Fanni fil Qur'an al-Karim, taswira za kifani katika Qur'an tukufu. Famathaluhu, basi mfano wake, kamathalil kalbi, ni mfano wa jibwa koko. Intahmil alayhi, ikiwa utamfukuza, yalhath, limi liko nje, au tatrukuhu, au kimuacha, yalhath, limi liko nje. Dhalika, mfano wa hilo, mathalu alladhina, ni mfano, mathalu alqaumi, ni mfano wa watu, alladhina kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasasa, basi simulia visa mbalimbali katika hii Qur'ani, la'allahum yatafakkaruna, ili wapate kutafakari watu mambo mazuri ya kuyafuata na mabaya ya kuyaacha. Kwa hivyo mtu kujiamini sana kwa kupanda daraja, kwa kuwa yeye shekhe mwanachuoni, watu wanaamini kuwa mcha Mungu, akafika mahala akajifanyia tu mambo anapotaka, nalo ni jambo la hatari sana. Ndio linatolewa mfano hapa. Hili linatupiga sisi zaidi watu tuko katika tabaka ya juu katika dini, tunaonekana kwamba ni watu wa heshima, tunaothaminiwa, na vile vile inatugonga aya hii. Hakuna mtu aliyembakisha Qur'ani. Kila mmoja akasemwa kwa kiwango chake na kwa saizi yake. Basi faksusil qasasa, simulia masimulizi kama haya, la'allahum, huenda wao yatafakkaruna, wakatafakari, wakatumia vizuri akili zao, wakajirekebisha. Saa, ubaya ulioje, mathalan alqaumu, mfano wa watu, alladhina kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu baada ya kuwashukia. Wa anfusuhum kanu dhalimina, na wa anfusahum, na wao wenyewe wamekuwa ni wenye kujidhulumu, wanazidhulumu nafsi zao wenyewe, wanajikosea wenyewe, hawamkosei Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapungui kitu kwa dhambi wala haongezeki kitu kwa thawabu. Wa anfusahum, na nafsi zao wenyewe, kanu dhalimina, wamekuwa wakidhulumu. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, anayemuongoza Mwenyezi Mungu huyo ndo aliyeongoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa man yudlil, na anayemwachia kupotoka, fa ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hao. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.